Wanaosema watu watabaki hivyo hivyo. Kwani sasa mimi nakula kwako tangu kuzaliwa umri huu umenilisha wewe kwenye kidhehebu chako? Umri huu mimi nina familia na maisha yanasonga mbele. Sisi tutasema wanauza mafuta serikali ichukue kodi. Wamehamisha maduka kwenye madhabahu, wamejificha. Wanauza maji kwa wingi, serikali ichukue kodi. Wamehamisha magenge kwenye madhabahu. Mnawabana serikali ya watu wa kawaida tu.
Mpaka makokoto, mawe.
Mawe, kila kitu wanachouza piga kodi yao. Wamehamisha madhabahu, wamehamisha kwenye madhabahu. Kama vile wamachinga wanavyotoa vitu kwenye maduka wanauzia nje, wakati mwingine watu wanalalamika kuna kukwepa kodi watu wengine. Hawa nao pia wanakwepa kodi. Wameondoa maduka, wamerudi kwenye madhabahu. Piga kodi yao. Serikali chukua kodi. Walipe kodi. Mtu anakuta roli limejaa maji, mnamwachaje? Mnanikamata mimi hapa kwenye kioski nauza soda mbili tatu, mnatoza kodi, yule mmemwacha. Hapa hatuko kwenye wivu, tunasema ukweli. Madhabahu imerudishwa maduka, magenge yamehamia madhabahuni, keki zinauzwa madhabahuni. Wakati wengine wanatengeneza keki wamekata leseni, wanahangaika, lakini watu hao wanauza bure tu. Haiwezekani. Hii serikali ichukue kodi kila eneo. Nchi zilizoendelea kanisa linasajiliwa kama taasisi ya biashara, haisajiliwi kama huduma. Sasa sisi huku kila mtu akiamka asubuhi, oh haleluya, glory to God, ana kanisa. Makelele matupu, oh haleluya, glory to God. Ndio hao sasa mafundisho yanakuwa hayaeleweki. Kodi na vitu vyao hatusemi makanisa, lakini wanaouza vitu kwenye madhabahu kodi. Serikali chukueni kodi. Na ndio maana mimi nasema sinyamazi. Watatukana na wanavyotukana, watalalamika na walalamike, waniambie utakuwa maskini, potelea mbali.
Wenyewe.
Ya bila kitu nitarudi bila kitu. Ndio maana watu wa imani nyingine wale wanakukamua usiondoke na chipsi zao. Umekuja bila kitu utaondoka bila kitu. Paulo anaandika kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 13. Anaandika vizuri sana. Kuna balaa mbaya sana uliona chini ya jua. Mali azoweka mwenye kwa kujinyima malizo potea kwa bahati mbaya. Na ikiwa amezaa mwana mna kitu mikononi mwake. Alivyotoka tumboni mwa mamaye tupu tupu, atarudi hivyo hivyo kama alivyotoka, wala asichume kitu kwa kazi yake. Itamsaidia nini mtu aupate ulimwengu wote nafsi yake itupwe jehanamu? Inamsaidia nini? Utapeli tapeli watu hapa uwe tajiri, alafu inakusaidia nini kama unaenda jehanamu? Unauona kabisa huu ni utapeli huu. Ni utapeli tapeli tu, alafu unajifanya nitakuwa tajiri. Kuwa tajiri, lakini mwisho wa maisha haya matatizo makubwa. Kwa hiyo sisi tuache, sisi tunaozungumza, kama mtu anasema watakuwa maskini, sijui watu watamkubali lakini hawatampenda. Sasa kuna mtu anayependwa na watu wote duniani yuko wapi? Hamna. Hata wanaowashangilia utasema kuna fulani mhubiri fulani hasemi watu. Atasemaje watu, atatoaje elimu na yeye anafanya hayo hayo? Yaani wale wanaofanya hayo hayo atasemaje? Anauzia watu vitu, anawatapeli tapeli, atasemaje?
Sema.
Hawezi kusema. Unasema mbona kuna wahubiri hapa watumishi wawili tu hawasemi lolote, wanaendelea. Atasemaje? Naye anajua hii nachofanya sio sawa. Ukiwa mwizi usemi. Mahali wakitangaza habari ya mwizi wanasema simulizi za mwizi, wewe usemi. Unajua mimi mmoja wapo moyoni, unajua Biblia inaandika roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Rumi sura ya 8 mstari wa 16. Ndani kuna kushuhudia na mimi nafanya sio sawa, utasema wewe? Husemi. Utanyamaza kimya, na watu wanaonekana kama wana hekima. Sio hekima, wanafanya sio sawa, hawana amani, hawana ujasiri wa kusema. Ukifanya sio sawa, ndugu mtangazaji, huna ujasiri wa kusema. Utasemaje wakati unafanya mambo hayo hayo? Wao wanawasifu watumishi wawili tu, hawasemi hiyo. No. Haya madhabahu yaliyofanywa maduka na magenge, kodi. Serikali kodi, TRA kodi. Watu wanatajirika huyo. Kuna madhabahu, biashara madhabahu. Na wanasema sasa hivi neno sio hili Biblia. Neno ni yale wanaosema wao. Yaani ndio mambo ya hovyo kabisa. Biblia ni andiko. Kwa hiyo wakati mwingine hawasomi neno. Akisimama tu anasema nimeonyeshwa hapa kuna mtu ana madeni, namuombea apate hela ya kulipa deni. Dawa ya deni kulipa hapa, kuna maombi ya kupata hela za bure ulipe deni. Ni kulipa. Fanya kazi ulipe. Eti yale ndo anasema maneno. Huku Biblia mbona haijaandika hayo ya kulipa deni kwa maombi? Wewe unatengeneza maneno ya kwako tu. Neno hili logos lililoandikwa ndio mwongozo wetu. Mwongozo wa Kristo ni Biblia. Na mimi mara nyingi narudi kwa Biblia. Biblia inasemaje? Sio mtu aliamka, kila mmoja atasema yake duniani. Biblia inasemaje? Hujua biashara kwenye madhabahu, piga kodi yao.